إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yasema ijue Arafa na fadhila zake. Khutba hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakusanya mambo manne. Jambo la kwanza, ma huwa yaumu Arafa, ni ipi siku ya Arafa? Jambo la pili, sababu tasmiyati Arafata bihadha alismi, sababu ya Arafa kuitwa jina hilo la Arafa ni kwa sababu gani? Tatu, fadhlu saumi Arafa, ama fadhlu saumi yaumi Arafa, fadhila za kufunga siku ya Arafa. Nne, suala la ikhtilafu al-matali, kutofautiana matlai ya jua na mwezi. Je, hili limezungumzwa vipi na fuqaha? Haya mambo manne namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniafikie kuyaeleza kwa kila njia ya ufasaha, ili tukitoka hapa sote tuwe tumeelewa. Arafa, yaumu Arafa huwa yaumul wuqufi ala jabali Arafa, ni siku ya watu kusimama katika jabali la Arafa. Fi tasi'i min shahri Dhulhijja, katika mwezi tisia, katika mwezi wa Dhulhijja. Arafa Ama siku ya Arafa ni siku ambayo watu husimama, mahujaji husimama katika mlima wa Arafat, na hicho kisimamo hupatikana mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Qala An-Nisaburi rahimahullah, Al-Imamu Nisaburi asema Arafatun jamu Arafa, neno la Arafat ni wingi wa Arafa. Arafa ni moja, nyingi huitwa Arafat. Wa hiya ismun, na hii Arafat ni jina lilbuq'ati alma'rufati, ya sehemu maarufu, allati yajibu alwuqufa biha, ambayo ni wajibu kwa mahujaji wasimame katika hiyo sehemu. Wa yaumu Arafa, na siku ya Arafa. Ukisema siku ya Arafa, huwa yaumul wuqufi biha, ni siku ya watu kusimama katika huo mlima wa Arafa. Hili ni la kwanza ambalo ilikuwa tunataka tulifahamu. Kwa hivyo ukisikia siku ya Arafa ni siku ya watu mahujaji kusimama katika mlima unaoitwa Arafa, na kisimamo hicho hupatikana mwezi 9 katika mwezi huu wa Dhulhijja. Pili, masababu tasmiyati Arafa bihadha al-ism. Kwa nini Arafa imeitwa jina hili la Arafa? Dhakara al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi. Al-Imam Qurtubi ametaja katika tafsiri yake sababu ya Arafa kuitwa Arafa. Ameeleza sababu nyingi, lakini kwa uchache wa wakati nitaka nitaje kama tatu. Kasema imeitwa hivyo kwa sababu lianna an-nasa yataarafuna fihi, lianna an-nasa yataarafuna. Hili neno la Arafa limetokamana na hili neno yataarafuna, kwa sababu watu hujuana hapo. Huenda mahujaji wakaenda hija wakaishi Maka siku za kuishi Maka, lakini wasijuane. Lakini wakiwa hapo watakwenda kukutana na kujuana. Kwa vile ni sehemu ambayo watu hujuana, wakasema imeitwa Arafa kwa sababu hiyo. Waqila, pia ikasemwa sababu nyingine, bi anna Adama alayhi salam, kwamba Adamu alayhi salam wakati alipoteremshwa kutoka peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuletwa duniani, alishukia hapo yeye na Hawa. Aliposhuka hapo Nabii Allah Adamu alayhi salam akaenda kukutana na Hawa hapo. Walipokutana na Hawa hapo, Hawa akamtambua Adam, akamjua Adam kwamba huyu ndiye yule tuliokuwa peponi, na Adamu naye akamtambua Hawa kwamba huyu ndiye yule tuliokuwa peponi. Manake walipotolewa peponi hawakujuana tena, wakaenda kukutana hapo. Kwa vile walijuana hapo, ndiyo hiyo sehemu ikaitwa Arafa. Sababu ya pili hiyo. Sababu ya tatu akasema lianna Jibrila alayhi salamu tawafa bi Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwamba Jibrili alayhi salam alimzuru Nabii Allah Ibrahimu alayhi salamu katika hiyo sehemu, fakana yurihi almanasika, akawa Jibrili akimuonyesha na kumfunza Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam ibada za hija katika hiyo sehemu. Alipokuwa Jibrili akimuonyesha manasikul hajj, Kisha Jibrili akisema kumwambia Ibrahimu alayhi salam, a'arafta, a'arafta, umekwisha kujua, umekwisha kujua. Ibrahimu alayhi salam akimjibu Jibrili alayhi salam akimwambia araftu, araftu, nimejua, nimejua. Kwa sababu hiyo ndiyo ikaitwa Arafa. Sababu ni nyingi ambazo wanazuoni wamezieleza, lakini nimependa kuzitaja hizi tatu. Siku hii ya Arafa ambayo ni mwezi 9 ya Dhulhijja iko na fadhila kubwa sana kwa Waislamu, kwa mahujaji walioko kule na kwa sisi ambao Allah hakutuwafikia kwenda kule. Hii ni siku tukufu kama al-Imamu Ibn Qudama rahimahullah alivyosema katika kitabu chake Al-Mughni juzu ya 4 ukurasa 443, wa huwa yaumun sharifun adhimun karimun. Siku ya Arafa ni siku tukufu, ni siku kubwa sana. Wa fadluhu kabirun, na fadhila zake ni kubwa sana. Wa qad sahha anin nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna siyamahu, ya kwamba kufunga siku ya Arafa, yukaffiru sanataini, hukufutia dhambi za miaka miwili. Imesihi kutoka kwa hadithi iliyopokewa na sahaba maarufu Abu Qatada radhiyallahu anhu, akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume asema siyamu yaumi arafata inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Funga ya siku ya Arafa, Mtume asema anatarajia kwa Mwenyezi Mungu saumu hii ya Arafa kwa mwenye kuifunga, Mwenyezi Mungu amsamehe mfungaji madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka utakaokuja. Kwa hivyo inakufutia madhambi ya miaka miwili. Hii ni kwa sisi mahujaji, ni kwa sisi ambao si mahujaji, kwa sababu wenye kuhiji kule hawafungi ili wapate nguvu za kuweza kusimama katika mlima kama ule. Sasa sisi ambao si mahujaji tukaekewa saumu hii ili na sisi tushirikiane na wao katika fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezihusisha kwa waja wake katika siku kama hii. Kwa hivyo kwa sisi huku tukifunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe madhambi ya miaka miwili. Fadhila ya pili, wa huwa yaumun, siku ya Arafa fadhila yake nayo ni siku ambayo yu'taqu fihi ibadullahi minan nar, huwachwa huru katika siku hiyo waja wa Mungu huwachwa huru na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafata, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu huwaacha huru kwa wingi waja wake kutoka katika moto wa Jahannama kama siku ya Arafa. Kwa hivyo hizi hadithi zikaonyesha kwamba siku hii ina fadhila nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aliyefunga Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi ya miaka miwili. Kwa waliopata kisimamo kule ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuacha huru na moto wa Jahannam. Tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenzetu walioko kule hizi fadhila ziwafikie, na kwa sisi ambao tuko huku, kwa yeyote atakayefunga hii siku Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitakabali saumu yake na zile fadhila ambazo Mungu ameziweka pia zitufikie sote kwa jumla. Siku hii ya Arafa, wa huwa yaumu wuqufi alhujjaji ala suidi Arafa, ni siku ambayo mahujaji watasimama kwenye mlima ama kwenye kawanda cha Arafa. Qala Shamsuddin Ramli, Al-Imamu Shamsuddin Ramli asema, wa saumu yaumi Arafa, na kufunga siku ya Arafa, wa huwa yaumu tasi'i min Dhilhijja li ghairi alhajj, ni siku ya tisia katika mwezi wa Dhulhijja kwa mtu ambaye hakwenda kuhiji. Hisaumu ya kufunga ya Arafa ni kwa mtu ambaye hakwenda hija. Aliyekwenda hija hafungi, na saumu yenyewe hufungwa mwezi tisia katika mwezi huu wa Dhulhijja. Abdurrahman bin Ahmad al-Juzairi rahimahullah asema, yundabu saumu yaumi Arafa, imesunishwa kufunga siku ya Arafa. Yundabu saumu yaumi tasi'i min Dhilhijja, imesunishwa kufunga siku ya tisia ya mwezi wa Dhulhijja. Wa yuqalu lahu, na hii siku ya tisia ya mwezi wa Dhulhijja huitwa yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo saumu ya Arafa kwa aqwalu zote za ulama, kwa mujibu wa hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, si siku nyingine, ni mwezi tisia. Sasa mwezi tisia huu ambayo ni sunna kwa mtu ambaye si haji kufunga, ni mwezi tisia upi? Ni muandamo wa popote ama ni muandamo wa Maka? Haya tutaka tuyazungumze kwa yalivyozungumzwa na wanazuoni katika fiqh yetu. Al-Imamu Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah asema, amma binisbati li ru'yati hilali Dhilhijja, ama kwa mnasaba wa kuandama mwezi wa Dhilhijja ama wa kuonekanwa mwezi wa Dhilhijja, fa innal mu'tabara, hakika lenye kuzingatiwa bila shaka, bila ya shaka yoyote, albaladu allati fiha iqamatul manasik, ni mji ambao kwamba katika mji huo ndipo husimamishwa ibada za hija. Al-Uthaymeen asema hivi, kulingamana na mnasaba wa muonekano wa mwezi wa Dhulhijja, mategemeo hutegemewa muandamo wa mwezi utakaoonekana katika mji ambao hutekelezwa huko ibada ya hija. Fa idha thabata alhilalu fiha, ukithubutu mwezi huko katika mji huo ambao hutekelezwa ibada ya hija, umila bihi, huo mwezi utafanyiwa kazi, utatumiwa, watu watashika hisabu ya mwezi huo. Wala ibrata, wala hapana mazingatio, bibaqiyati albuldani, kwa miji mingine yote itakayobaki. Hakuna mazingatio eti kwamba mwezi utakuwa umeonekana Mombasa, sijui mpaka tungoje mwezi wa Nairobi, ama tungoje mwezi wa Pemba, ama wa Zanzibari, ama wa wapi, ama wa wapi. Hakuna mazingatio hayo. Mazingatio bila ya shaka ni kutegemewa mji ambao katika mji huo ibada ya hija inakuwa ni yenye kutekelezwa. Famata thabatat ru'yatu dhilhijja fi dhalika almakan, wakati wowote unapothubutu Muandamo wa mwezi wa Dhulhijja katika hiyo sehemu inayotekelezwa ibada ya hija, fa innahu yathbutu alhukmu hatta law khalafahu baqiyatu alaqtar. Ukithubutu muandamo wa mwezi huko, basi imekwisha kuthubutu hukumu ya muandamo wa mwezi hata kama miji mingine itakhalifu. Kwa hivyo kwa kauli hii ikaonyesha ya kwamba ili uipate saumu ya yaumu Arafa ni mpaka utegemee mwezi utakaoandama katika sehemu ambazo hutekelezwa ibada ya hija. Hakuna mazingatio ya muandamo wa mahali pengine. Walihadha qala an-Nawawi, na kwa kauli hiyo al-Imamu an-Nawawi pia amesema hivyo hivyo katika kitabu chake Al-Majmu' juzuu ya 5 ukurasa wa 29. Al-Imamu Nawawi ni maarufu katika wanazuoni wa Kishafii. Huyu ni Shafi'iyul madhhab. Katika kitabu hiki cha Al-Majmu' asema wa yawmu Arafata huwa al-yawmu alladhi yadhharu lin-nasi annahu yawmu Arafa. Imamu Nawawi asema siku ya Arafa ni siku ambayo itadhihiri kwa watu kwamba hiyo siku ni siku ya Arafa. Tuyafahamu vizuri maneno yake. Siku ya Arafa ni siku ambayo itadhihiri kwa watu kwamba hii siku ni siku ya Arafa. Kisha akasema sawaun kana tasi'a au al-ashira, sawa hiyo siku iwe ni mwezi tisia kwa mwandamo wa kwenu, au al-ashira, au iwe ni mwezi 10 kwa mwandamo wa huko. Umefahamiana? Asema Imamu Nawawi siku ya Arafa ni siku ambayo itadhihiri kwa watu kwamba hii siku ni siku ya Arafa, sawa iwe ni mwezi tisia kwa hisabu yako ama iwe ni mwezi 10. Umeelewana nafikiri mpaka hapo? Kwa hisabu yako sawa iwe ni mwezi tisia ama iwe ni mwezi 10. Kisha akasema fama kana khafiyan ma'rifatuhu ala ghairi ahli makkata fi sa'iri al-aqtari a'ani su'ubata ma'rifati yawmi al-wuqufi bi Arafa fi zaman al-ghabir. Akasema ile siku ikiwa imefichika kujulikanwa kwake kwa watu ambao kwamba si wa Maka. Huku kwetu tumeambiwa iwe ni tisia ama iwe ni 10. Kwa kufichika kujulikana kwake kwa watu ambao kwamba si wa Maka, moja kwa moja watu wa Maka watakuwa hisabu wanayo haiwapotei. Lakini huku kwetu huenda ima ikawa ni kwa mwezi tisia kwa kulingamana na hisabu ya Maka, ama ikawa ni mwezi 10 kwa hisabu ya nyuma, kule ikawa hisabu nyingine, na kwa kwetu ule mwezi 10, huku ikawa sisi kwetu mwezi tisia. Ndio akaleta hichi kifungu kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo itadhihiri kwa watu kwamba hii siku ni siku ya Arafa, sawa iwe ni mwezi tisia au ni mwezi 10. Lakini kwa yule ambaye itakuwa imefichika kujulikanwa kwake kwa watu ambao kwamba watakuwa hawako Maka. Kwa hivyo kwa sisi ambao kwamba hatuko Maka, hatukupata habari ya muandamo wa mwezi, hii siku kwetu itakuwa na mtihani, kama hivi ambavyo kwamba tunavyoona kuna mitihani na habari iko. Habari iko, mitihani ipo. Lakini anachokizungumza Imamu Nawawi azungumzia fi zamani al-ghabiri, asema hivyo katika zama zilizopita. Zama zilizopita ilikuwa huwezekana Maka mwezi ukaandama, watu wa miji mingine wasipate habari.
Kwa hivyo ikiwa hawakupata habari, wakategemea mwezi wao, wakategemea mwandamo wao, kwa sababu habari hazikuwafikia. Sasa wakitegemea mwezi wao, huenda mwezi wao ukaafiki mwezi wa Maka ikawa tarehe ni moja, ama huenda mwezi wao usiafikiane na mwezi wa Maka ikawa mwaka wametangulia kwao ikawa ni mwezi 10. Sasa hili ndo akasema ima mwezi 9 ama mwezi 10 kwa watu ambao kwamba hii siku imefichika kwa wao hawakuijua. Kisha akasema walillahi alhamdu, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema swara hadha al-amru dhahira wa jaliyan fi zamani al-hadir. Lakini jambo hili la mwandamo wa mwezi, al-Imamu Nawawi asema hivi sasa liko wazi, hivi sasa halina utata. Kwa sababu gani? Katika zama tulizonazo, walillahi alhamdu, twamshukuru Mwenyezi Mungu, bisababi wasaili liittisali alhaditha, ni kwa sababu liko wazi, kwa sababu ya mawasiliano hivi sasa ni ya haraka. Tuna wasailul ittisal, tuna njia za mawasiliano za uharaka haraka, kiasi ambacho kwamba habari ikijiri mahali mara moja wewe ushafanya nini? Ushaipata. Huenda jambo likatokea Malindi, wewe hujalipata lile habari, uko ndani ya nyumba hujatoka, ukapigiwa na mtu wa simu kwa Amerika akupatia habari ya wapi? Ya Malindi. Sasa Alimamu Nawawi ambao ni mmoja katika wanazuoni wakubwa, ana kitabu chaitwa Al-Adhkar, ana kitabu chaitwa Al-Majmu'. Haya maneno yako katika kitabu cha Al-Majmu', akielezea kwamba siku ya Arafa huenda ikawa mwezi 9 ama ni mwezi 10, lakini kwa mtu ama kwa watu ambao kwamba hii habari itakuwa imefichika kwao wao, muandamo umeandama, habari haikufika kwa wao kwa sababu njia za kufikisha ile message hakuna ama si za uharaka. Kwa hivyo wakafuata kulingamana na hisabu ya muandamo wao. Lakini haya ni katika zama zilizopita, asema. Katika zama za sasa asema swara hadha al-amru dhahiran wa jaliya, ili jambo liko wazi kabisa, liko dhahiri, halina utata wowote. Fi zamani al-hadhiri, katika zama za sasa, walillahi alhamdu bisababi wasaili al-ittisali al-haditha, kwa sababu ya njia za mawasiliano za kisasa. Ukiandama hivi sasa umeandama, na hivi sasa tutapata habari. Akasema njia hizi allati qarrabat kulla ba'id, njia za mawasiliano za hivi sasa zimekurubisha kila la mbali, kila kitu kiliyoko mbali kimekuwa karibu kwa sababu ya njia za mawasiliano wa kisasa. Kwa hivyo kauli ya al-Imamu Nawawi ni kwamba kwa watu ambao kwamba mwezi umeandama Maka na habari haikuwafikia wao, wasijue kwamba mwezi umeandama kwa kukosekana mawasiliano, Alimamu Nawawi asema itakuwa wametegemea muandamo wa mwezi wao. Kwa hivyo wakitegemea muandamo wa mwezi wao, ima hisabu yao wataafiki hisabu ya Maka itakuwa ni siku moja, ama hisabu yao itakuwa ni baada ya muonekano wa Maka, kwa hivyo itakuwa ni siku ya pili. Kwa hivyo siku yao ya Arafa itakuwa kwa kule mwezi 10, huku kwao ni mwezi 9. Lakini anasema haya yalikuweko zamani katika zama zilizopita kwa kukosekana mawasiliano, lakini kwa zama za sasa, na Imamu Nawawi wa kitambo si wa hivi sasa, lakini azungumzia hali hiyo akisema zama za sasa, kwa zama zake hili jambo haliwezekani kwa sababu njia za mawasiliano zimekuwa karibu. Kwa hivyo Muislamu, hifadhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ya siku ya Arafa isimpite, na si miandamo mingi, mwandamo ni mmoja. Hili la ikhtilafu al-matwali limeleta utata sana, kiasi watu kufanyiana makejeli, watu kudunishana, watu kudharauliana.
Hata ile adabu ya watu kukhtalifiana isipatikane kwa sababu ya ikhtilafu al-matali. Na tufahamuni ndugu zanguni kwamba hii ni dini ya Mungu, na mtu akiyazungumza masala haya kivyovyote, asiyazungumze kwa hawa wala asiyazungumze kimkao, ayazungumze kilillahi. Yamezungumzwa vipi na wanazuoni tegemezi katika vitabu vya fiqh. Alfiqhu ala almadhahib alarba imezungumza masala ya ikhtilafu almatali, wakisema idha thabata ru'yatu alhilali biqatrin min alaqtari wajaba as-sawmu ala sa'iri alaqtari la farqa baina alqaribi min jihati thubuti walba'idi idha balaghahu min tariqin mujibi lisawmi wala ibrata biikhtilafi matla'i alhilali mutlaqa. Jumhurul fuqaha wasema hivyo, idha thabata ru'yatul hilali, unapothibiti muandamo wa mwezi, biqatwarin min al-aqtar, katika jimbo miongoni mwa majimbo. Sema jimbo inafahamika, jimbo la bara ya Afrika, jimbo la Asia, jimbo la Arabuni na namna hiyo. Ikithubutu muandamo wa mwezi katika jimbo miongoni mwa majimbo, wajaba saumu, huwajibika kufungwa ala sairil aqtari, kwa majimbo yote yaliyobakia. La farqa baina alqaribi min jihati thubuti walba'id, wala hakuna tofauti baina ya jimbo la karibu na jimbo la mbali linapothubutu huo mwandamo wa mwezi. Haitosemwa la sisi na jimbo la Arabuni tuko mbali mbali, kwa hivyo sisi haitufai kufunga, watakaofunga ni jimbo la karibu. La, wamesema hakuna tofauti, sawa liwe ni jimbo la karibu, sawa liwe ni jimbo la mbali. Idha balaghahum min tariqi mujibu lisawm, ile habari ikiwafikia, bora habari ifanye nini? Iwafikie. Habari yenye kuwafikia wao, yenye kuwajibisha wao kufunga, inapowafikia hubaki kwa majimbo yote, ni lazima na wao wafunge. Kisha wakasema wala ibrata biikhtilafi matla'il hilali mutlaqa, hakuna mazingatio ya kutofautiana matlai ya mwezi kabisa, hakuna mazingatio. Hivi ndivyo wanazuoni walivyoyazungumza haya. Ndipo ulamaul muasirin, wanazuoni wa katika zama hizi tulizo nazo, baada ya kusoma nususi nyingi zilizopita na baada ya kusoma akwali nyingi za wanazuoni waliopita, wakasema alqawlu biikhtilafi almatali'i la yunasibu hadha zaman, kauli ya ikhtilafu almatali'i hailingani na zama zetu, bisababi annahu qawlun mabniyun ala adami imkani bulughi alkhabar. Hili la ikhtilafu almatali likiwa litakubalika kama alivyolikubali Imamu Nawawi, asema kwa watu ambao kwamba itakuwa ile habari haikuwafikia. Sasa hawa wamekwenda kusema hivyo hivyo kwamba kauli ya ikhtilafu almatali katika zama tulizonazo hainasibiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kauli ya ikhtilafu almatali imejengwa kwa kutowezekana kupatikana habari kwa watu wengine, na hili la kutowezekana kupatikana habari kwa watu wengine kwa zama tulizonazo halipo. Pakiandamwa mwezi mahali popote, habari hutanganya ikafika kwa kila mtu. Hivi ndivyo wanazuoni walivyozungumza. Kwa hivyo umekinai na hizi hoja, fa ahlan wa sahlan, Huku kinai fa ahlan wa sahlan, kila mmoja atakwenda na hisabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini makejeli, hawa, mikao, nini, hili halipendezi. Hili litakuja kuvunja heshima ya watu, na watu watakuja kukoseana, na watu watakuja kukoseana adabu, na itakuwa tuwawaonyesha wasiokuwa Waislamu picha gani? Lazima tuwe na adabu li ikhtilaf. Kwa hivyo muandamo ambao unazingatiwa ni muandamo wa Maka, ili uipate Arafa na uipate fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kisimamo kama hicho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tukimalizia khutba, kuna kauli ambazo zasemwa sana ya kukanusha uwezekano wa Idul Adha kuwa na mafungamano na hija. Haya mambo huzungumzwa sana. Yaani watu wamefika mpaka hadi kusema kuwa hakuna mafungamano ya Idul Adha na hija. Kwa nini hakuna mafungamano? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alipogura Maka kwenda Madina, alikwenda kupata Idi mbili ziko, Idul Fitri wa Idul Adha, hii ya mfungo 3 mwezi 10 aliipata iko, na wakati huo hija ilikuwa bado haijafaradhishwa. Kwa hivyo Mtume alitoa Idi sana katika mji wa Madina, si mwaka mmoja, si miaka miwili, mpaka kuja kufaradhishwa nini? Hija. Kwa hivyo ikiwa Idul Adha ilikuweko kabla ya kufaradhishwa hija, vipi utukue kitu ambacho kwamba Mtume alikwenda kukipata kisha museme kwamba Idi hii ni Idi ya hija na hija ilikuja mbele na hii Idi aliipata? Hapa kutakuwa hakuna insaf. Wallahi kuna mafungamano makubwa ya Idul Adha na ibada ya hija, na mafungamano hayo yamefungamanisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla sijataja hiyo dalili ya kuthibitisha hilo, yasemwa kwamba hakuna mafungamano kwa sababu Mtume alipoguria Madina alipata Idul Adha iko, hija ilikuja baadaye, kwa hivyo hakuna mafungamano. Si hilo tu, Idul Fitri pia Mtume aliipata, saumu ya Ramadhani ilikuwa hakuna, saumu ya Ramadhani ilikuja baadaye. Lakini mbona sisi huambia watu katika madarasa ya kwamba saumu ya Ramadhani ni muallaqu baina samai wal ardhi, imetundikwa mbinguni, haiendi saumu ikiwa hukutoa zakatul fitri mpaka utoe. Na kama huna cha kutoa, uza kanzu, uza koti, uza kofia, huzungumzwa kwenye madarasa. Mbona saumu kando na hii Idi ilikuweko, kisha uambiwe saumu yako haipandi mbinguni mpaka? Tumeelewana hapo? Kama alivyoikuta Idul Fitri, alivyoikuta Idul Adha ipo, kisha hija ikaja baadaye, wewe ukasema kwamba hakuna mafungamano. Hapana, pia Mtume aliikuta Idul Fitri ipo, saumu ilikuja baadaye. Kwa nini saumu ifungamanishwe na huku? Tumeelewana? Hiyo ni dalili ya kiakili, lakini nasi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama amefungamanisha Baina ya Eidul Adha na haji kwa dalili zinazofuata. Akhraja al-Imam Tirmidhi an Ali radhiyallahu anhu qala, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama an yaumil hajjil akbar, kuhusu siku ya hija kubwa. Nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu siku ya hija kubwa. Faqala, Mtume akasema, yaumun nahri, ni siku ya watu kuchinja, siku ya Idul Adha. Amefungamanisha nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yaumun nahri ambayo kwamba ni Idul Adha iko kitambo. Ali bin Abi Talib amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu siku ya hija kubwa ni siku gani? Amwambia ni siku hiyo hiyo ya kuchinja. Alofungamanisha nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhraja Ibn Abi Hatim an Abi Awfa an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, yaumul adha, siku ya kuchinja, hadha yaumul hajjil akbar, hadha yaumul hajjil akbar, hii ndio siku ya hija kubwa. Mtume afungamanisha yaumul hajjil akbar huwa yaumul adha, ndio siku ya watu kuchinja. Kwa hivyo yapo mafungamano baina ya Eidul Adha na ibada ya hija. Alimamu Bukhari vile vile ameitaja hii hadithi kwa riwaya iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waqafa yawm an-nahri baina al-jamarat. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama siku ya kuchinja katika jamarat, fil hajj, katika hija, allati hajja, ambayo ndiyo hija Mtume sallallahu alayhi wasallam alihiji. Aliposimama jamarati siku hiyo ambayo kwamba ni siku ya kuchinja, ambayo kwamba ni siku ya Eidul Adha, faqala, Mtume akasema kuambia maswahaba wake, ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Qalu, wakasema yaumun nahri, leo ni siku ya kuchinja, yani yaumul adha. Qala, Mtume akasema, hadha yaumul hajjil akbar, hadha yaumul hajjil akbar, hii ni siku ya hija kubwa. Kwa hivyo mafungamano yako, pamoja na kwamba Mtume hii ibada aliikuta na hija ilikuja baadaye, yeye Mtume ndiye aliyofungamanisha baina hizi ibada mbili. Kwa hivyo mtu akizungumza, wakati anapozungumza, ndio nikasema tusizungumze kwa hawa, wala usizungumze kimkao, wala usizungumze kijazba, la, ujue unalolifahamu laandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ni sababu ya umma kupotoka kwa sababu ya kauli yako, ujue umebeba dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnasu thumma alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna alayhi almalaikata almusabbihata biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bari'ati jinnihi wa insihi wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an khalifati Rasulillah Amir al-Mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an baqiyati ashabi Rasulillah ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tiqi riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma tiqi riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma tiqi riqabana wa riqaba abaina minan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.